Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za kuona uso wake utanipa furaha, furaha isiyo ya kukomesha. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema vilivyonipa mahali mbinguni. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa. Thank you. Thank you. Let us pray. Our Heavenly Father, Lord, we say thank you this afternoon. Thank you, Father, for this moment you've given us. Lord, we say thank you. May you bless us. As we are ready, Lord, to hear your word, may you bless us. Thank you, Father. We pray for the family. We pray for our leaders and each and everyone. For I pray in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Let us sit down. Thank you very much. Kwanza nashukuru Mungu mchana wa leo. Mimi naitwa Reverend Abei. Wale ambao wanijui, mimi natoka sehemu za Uasin Gishu na I've preached in this Elgeyo Marakwet for over 15 years. My origin home county is Uasin Gishu. I say thank you to the family of Masit. Nasema pole sana. Wacha Mungu awatendee. Amen. Sincerely speaking, Masit or this old man, he has been a good man. Yeye amekuwa mtu wa busara. He really lived a good life. Ile wanasemaga kwamba I have fought a good life, I have finished the race. Amen. Some of us here, we are sitting and standing here because of a legend. This is a man of God. And initially alimaliza race kwa sababu alimaliza akiwa na Mungu. Kumaliza safari ukiwa na Mungu, that is very important, very important in our lives. Wewe maliza safari yako ukiwa na Mungu. Manake hii maisha hatutaishi kamwe, hatutaishi milele hapa. Kuna kufika mwisho katika maisha yetu, lakini baada ya hayo pia kuna mahali ambapo tutaenda. Swali ni je, na mahali tunaenda inamaanisha kwamba there is life after this. Baada ya hapa kuna maisha mahali tunaenda. Lakini swali ni hii mkutano ya pili. Mkutano ya pili ni mahali tutaenda. Kuna mkutano ya pili wapendwa. There is a second meeting yenye wewe utakuwa ukiongea na Mungu wako. Na sijui ni wangapi wata make to be in that second meeting. Mkutano ya pili baada ya hapa. Baada ya maisha ya dunia hii kuna mahali tutaenda, na kule utaenda kusimama na utatoa ushahidi kulingana na maisha vile ulivyoishi ukiwa dunia hii. Some of us, God gave us a very good gift, gift of leadership, gift hata ya kufanya kazi ya Mungu. But sometimes tunaenda mpaka tunajisahau. My message today, nitaongea tu kwa ufupi, nitaongea dakika 20, niongea maneno 100. Na mnajua Kalenjin dakika 20 eng matiriot ko kakamwa kele hii dakikaishek 20 konyil ang'wan ang'wan ko kakonai chi nebo Kalenjin kole kamwa ne amune. Why do I say that? Masit ameishi kwa generation, four generation, you can imagine that. Miaka 100 is a complete circuit katika age set in Kalenjin land. Kale hii katar ibinwek tugul chichi akakotar banda kounot. Sasa oyatete ibindab chumek kobwa barak. Hallelujah. The Chumos, these people, chumechu sinyen They really fought a good fight. Ukisikia katika karatasi hawakuwa na formal education, but walikuwa na ile kitu inaitwa gift of God. Gift. Neema ya Mungu. Na hiyo ndio inatosha. Let us read the scripture from the book of Matthew, chapter number 25. I will read verses 1 all the way. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wana wale wa 10 waliotwaa taa zao, wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa pumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa pumbavu walizitwaa taa zao, wakasitwae na mafuta pamoja na wao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wawili wale wote, mara wakaondoka wanawali wale wote wakasitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulia. The kingdom of God is like these 10 virgins who were very wise. Some were wise and there were fools. Two teams. The team of wise people and the team of fools. Ukisikia mahali hapa, Biblia inaongea kuhusu 10 virgin. The virginity means the condition of goodness. Yaani wote walikuwa na kibali machoni pa Mungu. Sisi tukiwa binadamu dunia hii, kuna kibali Mungu alikupea. You are very good and instrumental in an organization yenye Mungu alikupea ambayo iko kwa fikra zako. So walikuwa hapa, Biblia inasema kwamba watano walikuwa werevu na watano wakawa pumbavu. Lakini hapa kuna safari, kuna agizo ya kwamba twendeni tukamlaki bwana harusi. Na wote wakashika taa. Kuna huyu mwenye ameshika taa ambalo liko na mafuta. Mafuta inamaanisha nini? Listen to this. Mafuta inamaanisha maisha tunayoishi kwa sasa. The oil. The oil is hiyo maisha, kila mtu ako na taa. Na liko na mafuta ndani. Na ile mafuta ndio inafanya chombo hiki likaweza kuangaza na kutoa nuru. Lakini kuna wale nao hapa kuna message ya kwamba twendeni tukapokee bwana harusi. Lakini mahali pale kukakuwa na jambo ambalo hakika alikuwa la kawaida. Delay. Bwana harusi akadelay. Na vile alidelay kwa sababu maisha ilikuwa inaendelea, mafuta sikaisha. Na vile mafuta ziliisha, wakaanza kuomba wale ambao wako mahali pale waliokuwa na extra oil. They had to borrow extra oil for their lives. What does it mean? Sikia hapa. Wewe Mungu alikubariki, uko na maisha mazuri. Wewe ulibarikiwa na watoto wazuri. Mbinguni mahali utaenda, kuna watu hapa wanawachanga hiyo opportunity. I like the way somebody akasema hapa, nani angejua Sudi watakaa na huyu prime minister kwa kiti wakikaa pamoja namna hii? Who is God? By the way, who is God? Amen. Mungu ni nani? Mungu anatupenda wapendwa, na anatukutanisha kwa njia ya kipekee. Because we are human being. And I like the way, sikia hapa. Wale waliotwaa taa zao na wakaenda pamoja. Kuna somebody hapa mwenye ako na extra oil and is listening to me this right now. Ya kwamba wewe mwenye uko na extra oil inamaanisha kwamba an extra gift that God has given you. In terms of leadership, in terms of organization, Mungu amekubariki. Familia kama hii ya Masit, you are one of the gifted families yenye walipata wazazi wenye busara, wazazi waliojawa na hekima. By the way, wacha niseme tu hivi, hekima ni utajiri. Do you know hekima ni utajiri? The difference between two shops.
At Eldoret or two malls at Eldoret is ya kwamba mwenye ako na duka lile kubwa na yule mwenye ako na duka lile ndogo, tofauti ni wisdom, because mwenye utajiri na mali mingi ako na wisdom ya kuishi. Kuna vitu ambazo hauwezi kuchagua katika maisha. One, listen this. Kuna vitu ambazo hakika hapa, kuna vitu ambazo hautaomba. Kuna vitu ambazo hautaomba. Kwa mfano, love. Huwezi kuomba jirani upendo, upende watu. Baba, you cannot borrow love from Ruto upende nchi hii. You are born with love. Hallelujah. Ulizaliwa na hiyo love. Ulizaliwa, yani it is a compulsory tool. Maana yake hapa inasemekana kwamba kuna wale waliomba mafuta. You cannot borrow, Sudi, you cannot borrow. You cannot borrow to help this church, the love. You cannot borrow. Hiyo inatoka kwa moyo wako. And you can do it. Hallelujah. With gratitude that God has given you, you can do it. Another thing yenye huwezi kuomba kwa maisha, watoto. Nani ameomba watoto? Yani ameenda kwa jirani na akaomba watoto wakuje wakue wake, alafu baba utasomba Shalin akuje kwako ndio upeane wengine waende the other side? No. You have to live with your children. Gen Zs, leaders, you have to live with them. And by the way, this generation Z wanahitaji wisdom from leaders. Only wisdom. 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 Wale hii wakasonga mwangalenjin. Betut nekas kaing'et boiyot eng gaa. Kokang'etyo lagok akoteb makatiat ak itou irir boiyot kwanitab lagok. Kokikome emet. I'll paraphrase it kwa wale wasikie. Nimesema kwamba baba anabaki kuwa baba kwa boma, haijalishi. Aidha ulikuja na mkate, hukukuja na mkate, wewe ni baba. Lakini ukianza kulia na watoto, nobody atasikia maneno yako hapo. Generation C, sikia hapa. You may be 100% right and also 100% wrong. You cannot fight your father. What does Bible says? You cannot fight your father. And anybody mwenye anapiga baba yake, kisasi kinakatwa. You cannot live for this fourth generation. Wewe mwenye anapiga baba yake, kale hii chiche itiori kwana kamet ketile kenyisiek direct. Na ni Mungu tu. So don't fight your parents. Kale hii Gen Z, you know Gen Z these are the generation hii ya Maina and the Nyongis. Choto cha kabir kwan sinye Arap Ruto kwa kuito. Akuito Arap Ruto amu kaplelochindet kokasiche in Maina chuta. Kikaset bichoto ko ng'etik sikia hapa. Kiset kong'et bichoto akochorso ko ng'etik. That's a spirit ya hiyo ndio inaamkaga hiyo. So Sudi, don't worry about them. Spirit iliamuka, spirit iliamuka ile ya wazazi generation. So during that time, these are the people during the Kinjikitile Ngwale. Unaona Kinjikitile yule mwenye aliambiaga wapakeni mafuta, I mean paka matope kwa sura zenu na risasi haitawakamata, waliuliwa wengi. Sometimes value your life. Amen. You may be fighting this government or you are fighting for your right and also you lose physical life. Itakusaidia nini kale hii? Huyu Yesu alikufa ili sisi tuokolewe. Ko makoi bek biik oeng'u, makoi me Jeiso ak ime akinye, iloi kimurtoiyoto. Makoi me ime akinye ak kome Jeiso sikesopche anan ne aramenjo. Makoi me asiko yo, kikome Jeiso ak kole kiatar tugul eng kimurtoiyot, alimaliza yote. Katar Jeiso tugul kole katiachak, you are free now to work on that. You can never choose your children. You can never choose you. Hiyo ni utaishi na wao. Number 3, family. You cannot choose. Sikia, kuna familia huwezi kuomba familia. Kwa mfano kwetu sisi, aje kamnabe hii. Makonyo kamasit osom lagok ara masit alechi kono lagok kornin ara masit sipkemeng'isie tugul. Yoche kemeng'isie. Lagok, you cannot choose family. You cannot choose family. You have to live with your wife. Utaishi na mke wako. Masit aliishi na wake, 4 of them. And somebody akatu challenge hapa, 4 of them. Do you mean, Reverend, ulikuwa unamaanisha kwamba wakiwa wengi stress inapunguza ama ulikuwa unamaanisha nini? That is the question I'm still asking. Women, listen, women, women of God. Can you be women of substance? Wanaume hawatakangi kusukumwa sukumwa na kupelekwa pelekwa round. In fact, chenye wanahitaji, it is only a song. It's only a song. Mwanaume yote ni kuimbiwa tu wimbo na kazi inaenda nywe.
Anasema unasema sikia hapa, ukiona mambo imeenda kombo unaimba wimbo usinipite. Na unaombea yeye, uni yeah. Unapozuru wengine usinipite. Naye Mungu anachochea the gift inside these men. Na watakuwa very great and potential men. Amen. That is how we need to live. Number 3, nation. We cannot choose. Hatuwezi kuomba taifa lingine ili iwe ikawa Kenya. Tuwezi enda kuomba Uganda wawe Kenya na sisi tuwe Uganda. Tutaishi tukiwa Kenya. Soea Kenya yako, soea mwanasiasa wako. And I like the way Raila anapelekaga siasa yake. Do you know, sikia hapa. Sometimes piga mtu na mpe haki mahali panastahili. You can imagine that. He has been a mediator, a very great mediator. Ya kwamba pale karibu na ukingo, karibu na mambo siumane, anakuwaga na hiyo conscience ya to heal the nation. That is how to live a good life. Ishi vizuri. Elewa vitu zingine kuliko kubomoa. Hebu sikia hapa, kubomoa na kujenga, kubomoa ni hatari. Mimi kujenga hiyo, the same thing that God has given you is far much important than everything. Now listen to this. God has given you that and you are a good person. Wewe ni mtu mzuri, umebarikiwa sana. Wale inye ko ichitab Keiyo kikeberurin. And by the way, all Kalenjin land, sikia hapa, Kalenjin land, ngot komi biik chetinye ibinwek che complete kuyo kotar arap Masit, ibinwek che complete kounoto ko biikab Keiyo. Mami ibinda sinye ne kikiskraben. Unajua katika syllabus, let me give you in a few minutes syllabus ya Kalenjin land. Ages tugul, four of them. I mean all of them kokitar complete chebo Keiyo, matinye lelut bichep Keiyo. Nandi komatinye korongoro Nandi. And I was doing research ale ki amune simasich korongoro Nandi. Ngala kile korongoroechu, sikia hapa one thing, characteristics ya korongoro katika Nandi ndiposa wakatoa hiyo age set. Kale they were lazy, kimoitunis, sikia Gen Z. They were lazy, kimoitunis. Number 2, kobar tarusiek eng menjo. Kiyai tukchoto somok kole Kalenjin kole Nandiek maatito lagokchu ongeiste ngono eben kobet kobat kele agenda benjet amu ikesu. Unajua katika maisha nebo murnondit kouni koi muren ko lazima iyeku kwanetab lagok, lazima iyeku agenge eng imamosiekab lagok ak iyeku akui nebo lagok ak iyeku motoriot iyatita chun alak. Kuyo kiyatita arap Masit. Mayatita biik eng mung'aret akwek. Lakini swali ni jero, koek lazy chekibo Nandi akobar lagokab biik eng menjo. So sikia hapa, wale ambao walifanya hii utendakazi koisto Nandi chechwa. Tugens. The Tugens on forehead. Tugenek eng yu komatinye maina. Kiyai the same thing. They were lazy, they were stupid, ako ki biik che poor. Keisto mainek, koisto tugenek chechwa. Matinye Kipsigis age kora. Mi nebo Kipsigis ne matinye. Kipkoimet, is it Kipkoimet? Mami Kipkoimet tie kora Kipsigis. Because of the same character. Ki chitab Kalenjin ko kiribe chekile organization. Political organization, family organization, and also the way you are living in this life. Ko kiribe biikab Kalenjin simasio lagok. Korom kemo maya, okaso Gen Z. Kimbia kimbia barabara, aiche keyai, lakini tai merumchi ndugu yangu. Merumchi, chi nekarumis ketile ibindanywa kobek bichoto. During the time nebo Noah ko kikibare biik maranet. During the time nebo Sodom ak Gomorrah kebere maat. Ingen ng'o anyun chukwok chu, ingen ng'o mayechu amu isudi sikia. Ngobut biik kotab mung'aret akoib tuguk akole, angalia. Chupoit. Koboru kole tinye melel bichu nebo tuguk alak. Tinye melel bichu nebo tuguk alak. Ara hii wakaso Gen Z generation yetu. Tembea pole pole, hii maisha ndugu yangu ni ya maana. Haleluya. Praise God. Wangapi bado wako na mimi? Haya, piga makofi kwa Bwana Yesu. Now listen, lastly as I wind up. In the book of Ecclesiastes, I want to read this Ecclesiastes about the wise and also the foolish people. Ecclesiastes chapter number 2, I will start from 18. Hii ni yetu sisi sote. Sikia hapa. Wale hii ni wisdom ya mtu mwenye anasikia.
Right now. Kale ii mache ang'alale ng'olyotab ng'omnotet ak utotiet nebo chi nekoso eng nguno. Agenge kale sirutiet Ecclesiastes hapa ana translate na anasema kwamba who knows the person to come? Baba, who knows who will be holding this ODM? Who knows who will be holding this country after this? Because after this kuna ile kupeana mantle. Mzee Masit has given the mantle to the children, and the children will pass it to the next generation. And God has given you that. But God, there is something that God pia anahitaji katika kuishi kwako. Let us listen to the scripture here. Biblia inasema ya kwamba ndipo nilipoona ya kuwa kweli hekima kupita upumbavu. Wisdom, hekima upita upumbavu. Kwa kadiri nuru ipitavyo giza, macho yake mwenye hekima yamo kichwani mwake, lakini mpumbavu huenda gizani. Ila hata hivyo nikatambua ya kwamba ni tukio moja la mwisho liwapatalo wote sawa sawa, ya kwamba kuna kifo na linatupata sisi zote. Hebu sikia hapa, sisi tulitwaliwa kwa udongo. Wewe ni udongo, wewe ni udongo. Unajua wewe, you are a walking soil, you are a walking, I mean, wewe ni mchanga. Kale hii inye ko ng'ung'unyek. Kwa hii ng'ung'unyek, mahali we are standing at the soil. Angalia hata maisha. Siku yenye unazaliwa wewe mwenyewe you are still upright, you are very upright katika standing. Alafu all of a sudden unaanza koker sawoyot ole wetitoi, yani kale hii ketoi keng'urukso amu kakitoi keba ng'ung'unyek ole kikibunu. Swali ni je kaso akwek ko tilyanut ak ng'ung'unyek. Komiten ngap ing'ololchini tilyanutik kole ochamegei ng'ung'unyechu makolo in makolo. I want to paraphrase kwa wale wasikii. Nimesema ya kwamba sisi ni udongo na udongo tutarudi kwa udongo. Na wewe udongo sometimes ongeleshanga hata ile udongo unakanyagaga. Usiringe na udongo, manake udongo ulitwaliwa pale ili usawe ya kwamba wewe ni udongo aliye hai. Ng'ololchi tilyanutik ile chamegei tilyanutik. Amen. Kwa hivyo mchanga inakuwa na sauti, inakuwa na sound of God, a voice, people of sound mind, and God will bless us. Otherwise, now listen, the scripture here says, verses 18 inasema, nami nikaichukia kazi yangu yote nilivyoshughulisha ama nilivyoshughulikia nayo chini ya jua, maana sina budi kumwachia yeye atakayenifuata. There is somebody who is coming. Hii kazi ngikas nebo college wale hii kiawech boisiet nekiayai eng ureretab asista amu nematiny komi chi neametochini, mi chi nekemetochini boisioni. Sikichu mi chito neimetochini, your successor who is going to succeed you, who is coming after you, na atakuja kufanya nini? That is the question. Hapa kala ametochini chito tatya komwa eng yo kole isikia hapa vile Biblia inavyosema. Ikasema ya kwamba nami nikaichukia kazi yangu yote nilivyoshughulikia nayo chini ya jua, maana sina budi kumwachia yeye atakayefuata. Naye ni nani ajuae kama huyo atakuwa mwenye hekima au mpumbavu? Kale ingen ng'o anyun ingen neisubwo ngo chi ne abusan anan chi ne ng'o? Ingen ng'o cheisubwech boisiechu, ingen ng'o lagochu kisiche? Ingen ng'o ngot ko tun eku biik? Masit family, your parents as your father has handed the mantle unto you, you still have your moms there. Kwa hivyo endelea na maisha, endelea na maisha mazuri yenye huyu baba aliweka, wekeni in your families. And even us, let us build this nation because there is a generation to come. Kale hii makiame emet kikesu. Makiame ng'wony kekesu. Okase kandoik makiame ng'wony, mi biik chebwonei. Ko tun nyokolen nee bichoto? Tun nyokwoe nee bichoto? Ya emet sinyen kaso, wacha nimalizie kwa lugha ya Kikalenjin sakono ka parable. Ya emet ne chang abusan. Ya emet ne indochin biik abusan. Sudi. If somebody asks you a very simple question, juu kuna wisdom saa zingine Mungu anataka tutumiage. If somebody akiuliza, what is the price of your vest? As a lawyer, what is the price of your vest? Do you know mtu ameuliza price ya kitu gani kwa mwili wako? Kakoteb chichoto kole ii siling ata ngoriet neitinye nebo orit. Mainai kityo inyendet ile kateben ane. Simple. Somebody ask you, anauliza very simple. Na ni somebody tu anaku na makoi tebenen is chi kolechin siling ata ngoriet neilochi nebo orit, lakini ale siling ata bestit. Ko chi neng'om ii, chi neng'om kolen manoe kiy. Kikono Kikona mama ole kinye kotokwendoti. Ingen ng'o kele kialen siling ata? Sipkong'et kama fumbo ipkochengchigei beitab korot bichoto. Mumongen akane. Makingen tuguk alak beinwa, lakini kingen komonutietnwa. What you have is what you know, the value of what you have. Mami chito nengen value nebo kit netinye. Amen. You know the value of your life. You know the value of what you owe in this world. We know the value even of this nation. We know the value of it. And hapo ndio yani makimwochi setani. Miten tuguk somok che amoche ayokten Sudi, mwachini laitoriat. Lechi laitoriat, makimwoe kelechi setani ama konda, amakilechin bunik. Makimwoe amakimwoe besio kelen mabo ngwek rotwoni. Kuyo kile setani nemoche ayai kiy. Koyoku mlipuko nebo boriet asi iker komi biik barabara. Ko makimwoe kiyo besio kandoik. Makimwoe. Nochigei inyegei ile itinye kit nemobo ngwek. Nebo somok ak nebo mwisho nebo oeng. Makilosu chepyosetab kot age. Omi ak chepyoset nesiku lagok. Anata kalewenet nebo Kalenjin, I want to speak to you kale ii. Makiwendi sosiro, makiwendi nyokoitun chepyoset age yemi yuto chepyoset meche kosigis itou ile kararan Susana. Wisdom, wisdom, wisdom. Hallelujah. Tokotesetai kosigisieni? Eh? Ako kokar ne? Kere banda akolechin omutu Susana. Praise God. May God give us the spirit of understanding and also the spirit of wisdom. Praise God. Hallelujah. Okaikai lakwet akot nito mi batai. Kong'ongei lakwa kicham kongei chepyosok sinyen kong'ongei Sudi. Kesore kora. Akot ndokokebir biik kunjan koba kelyek barak kesore kora. Ak kelechi chepyosoni tokoit nenyu. Koutie ng'alek tugul. Ak kekonop konyo barak kelechi inyegei kityo mami age neu inye. Akot ndakeng'em marindet, kero akot ndakeng'em marindet a chepyoset makile chepyoset keng'em marindet. No. Ung'otietab Jehova noto ileni kityo kararan marindet. Kole kakararan so akotestai. Hallelujah. Tusimame kwa miguu, nimemaliza maombi. Let us stand on our feet and God will bless us. Haya. Kuna wimbo iko hapa na ameje ketien. This is about the love. Give Honorable Baba that aimbe wimbo, tutaimba hiyo akwanga amu chamyetab Jesu. It is talking about the love. The love you are loving this.